Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Mbona wao walikuwa wakitoka jihadi fi sabilillah wakiwa makufari, mbona nyinyi hamtoki sasa? Kuna nini? Taratibu ziko hivi na hivi, jihadi taratibu zake ni hizi na hizi na hizi, haitakiwi jazba. Simenielewa? Maana mtu mwingine anasema maswahaba walikuwa wakipigana vita, mbona nyinyi mjidai masalafi wafuata maswahaba ampigani vita? Umenielewa? Wewe huje usome Uislamu kausome. Sawa? Vita, jihad. Nimeshaeleza sana kuhusu masuala ya jihad. Sasa nadhani wengine walikuwa bado hamjaamua kufuatilia mambo ya dawa. Tumeeleza kwa ufafanuzi na akwali za wanawachuoni mbalimbali kuhusu swala la jihad. Wakati wa sasa huu tulionao hivi hatuwezi tukaeleza jambo hili, ni pana sana, ni mihadhara ya kutosheleza kabisa, minne mitano ya kufululiza. Tumezungumza Arusha, tumezungumza Zanzibar, tumezungumza Dar es Salaam na sehemu mbalimbali juu ya neno al-jihad. Kwa ni jambo limewekwa kwa watu wenye mamlaka, wao ndio wanunue silaha, wao ndio waandae jeshi, wao ndio wasimamie, wao ndio wataingia mikataba na nchi za kikafiri, wao ndio watakaovunja mikataba wao. Nyinyi mkiitwa itikieni sasa, fulani fulani fulani, usikatae, twende. Lakini si vikundi vya watu, huyu na huyu na huyu. Na pia itaangaliwa ni jihadi talabi au ni jihadi ghairu talabi. Ha? Pia itaangaliwa hali ya Waislamu, nguvu na udhaifu. Khalid ibn al-Walid, nataka nitaje jambo ili kwa faida tu, kwa sababu pengine shubha inaweza ikaingia hapo. Watu walipokwenda vita vya Mu'ta mwaka wa 8, Mtume swalla salam alichagua makamanda wa kikosi kile kwamba kwanza atakuwa fulani, kisha atakuja fulani, akiuawa fulani atakuja, akawapanga wale watu wake. Watu walipoingia Mu'ta, jeshi la makafiri lilikuwa ni kubwa sana, wakapambana. Zaid bin Harith akauawa, kisha akauawa Jaafar at-Tayyar, kisha Abdullah bin Rawaha akachukua bendera akiongoza Waislamu, naye akauawa. Yote yanatokea, Mtume yeye kwa Madina awatangazia sasa hivi bendera akaishika Zaid bin Thabit. Ameuawa Zaid bin Thabit, bendera amechukua Jaafar ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika watu walikuwa wakifanana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. Ndugu yake ni first cousin yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibn ammi yake. Sasa bendera akaichukua Abdullah ibn Rawaha, Waislamu wafa tu, wauawa tu. Sasa bendera ameichukua Saifu min suyufillah Khalid ibn al-Walid. Alichokifanya Khalid ibn al-Walid sasa, akawa analivuta jeshi nyuma, anakimbia, anarudi kinyume nyume, anarudi kinyume nyume, mpaka jeshi akalitoa uwanjani. Alafu hao wakakimbia wakarudi zao Madina. Na Mtume swalla salam akapongeza kitendo chake kile, kwa sababu nguvu ilikuwa kuwa ni ghairu mutakafia, nguvu haina uwiano. Wale walikuwa wengi zaidi kuliko idadi ya Waislamu, na wale wamekuja kimbinu zaidi. Kwa hiyo salama pale ni kuondoka katika uwanja wa vita. Na Mtume swalla salam akampongeza Khalid bin Walid kwa ushujaa wake ule. Hii ni tafsiri ya kwamba itakapokuwa nguvu ya Waislamu na nguvu ya makafiri hailingani, basi vumilieni, fanyeni subra, tengenezeni jambo lenu, msiwaingize Waislamu katika maangamivu. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Mnaelewa? Na haya ndiyo yaliyotokea kule Spain, yaliyotokea Andalus. Kwa sababu nasema Spain nitakuwa nimefanya kijinchi kidogo. Iliyotokea Andalus. Andalus nilieleza hapa kwamba ikitajwa Andalus ni Spain na Ureno, zote hizi ni Andalus, na sehemu katika magharibi ya Ufaransa. Sasa Waislamu walipotaka kuingia katika baadhi ya miji karibu na Paris, Ufaransa, jeshi lililokuja kutoka kwa Wafaransa lilikuwa ni kubwa zaidi mara karibu 30 ya Waislamu, na Waislamu wengi waliuawa. Kilichotokea, kilichofanyika pale ni kama kilichotokea kwenye maraka ya Mu'ta. Kiongozi wao akawavuta makafiri au Akaliondosha jeshi la Waislamu likarudi salama, akahimidiwa kwa hilo. Hii inaonyesha ya kwamba itakapokuwa hakuna uwiano baina ya Waislamu na makafiri, basi haitafaa kuwaingiza Waislamu kwenye maangamivu. Na sheitani huwa anawachochea baadhi at-taishi. Mtu aitwa taish. Taish ni mtu mwenye akili ndogo sana ya kufikiri mambo, mtu mwenye papara. Mara nyingi huwashawishi watu hawa wapate jazba, wawachokoze makafiri ili waangamizwe Waislamu. Nimelazimika jamani nitoe maelezo haya kwa kirefu hapa, kwa sababu mtu atakuja na hoja, nyinyi mwasema tulazimiane na kundi lile la mwanzo, lile kundi la mwanzo lilikuwa likipigana jihadi na makafiri, mbona nyinyi mapinga jihadi? Sisi hatupingi jihadi, sisi tunasema jihadi itaendelea kwa masharti yake na taratibu zake, na miongoni masharti yake na taratibu zake nguvu iwe ni yenye kulingana sawa kati ya Waislamu na makafiri, ina uwezo kuleta nusra. Kama bado ni lazima nguvu hii ijengwe kwa imani, na jambo hili husimamiwa na dola na si vikundi vya wanamgambo au watu vichochoroni, sivyo. Hapo ni kutaka kuingiza Uislamu kwenye maangamivu. Na ndiyo maana Al-Imam Ahmad anaeleza katika musnadi wake, siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kuingia mikataba na watu wa Madina kwamba watamuhami endapo yeye atahamia Madina, Shetani Ibilisi alikuwa anajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina ndio ushindi kwa Waislamu. Akapiga ukelele, watu wako Mina pale, watu wa Maka mmevamiwa. Mtume amekaa na baadhi na ami yake Al-Abbas. Abbas hajasilimu, lakini akamwambia kwenda kwenye mkataba na watu wa Madina, wale ni wageni, wataweza kukuua, twende pamoja. Yeye bado ni kafir, lakini akamsindikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mkataba wa kunusuriwa na watu wa Madina, mkataba ambao ndio utaleta nusra kwa Waislamu. Sheitani ili awaangamize Waislamu na aangamizwe Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapiga ukelele kwamba nyinyi watu wa Maka mmevamiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale watu wa sahabu al-Aqaba wale, changukeni haraka, nendeni kwenye mahema yenu. Naye akaondoka na wale wakaondoka. Wamekuja wametafuta, hawakuti mtu. Lakini alifanya tahrish, uchonganishi, kwa sababu jua hawa watu wa Madina wachache wakiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawana nguvu ya kupambana na watu wa Maka. Kwa hiyo hawa watauliwa, jambo lao litaisha. Ndivyo anavyofanya shetani. Akishaona jambo la Uislamu, watu wamekaa wanasoma dini, Uislamu unaanza kueleweka, unaingia kwenye nyumba za watu, unaingia mitaani. Atokea mpumbavu mmoja afanya tukio la kuwarudisha watu miaka 200 nyuma kwa jina la jihadi, alafu yeye akimbia aacha wake zake na watoto wake huku. Ndio mambo yanayofanyika.